Tabora, karibu Toronto.
Watu wanatii maagizo ya rais wao wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Umoja wa wafanyabiashara ndogondogo maarufu kama wamachinga katika manispaa ya Tabora wameitikia agizo la serikali la kuhamia eneo jipya badala ya kuendesha shughuli zao kiholela ndani ya barabara za mitaani na mbele ya maduka ya wafanyabiashara wakubwa. Zuberi Omari ni mwenyekiti wa umoja wa machinga wa manispaa ya Tabora, anasema kwa pamoja hawawezi kupingana na serikali.
Sisi kiuamuzi katika maelekezo hayo tuliwaitisha wamachinga wote wa Tabora manispaa kuzungumzia au kufafanua maelekezo ya serikali jinsi yanavyoelekeza katika shughuli zao. Na baada ya kuyatoa yale maelekezo, wamachinga wote kwa pamoja waliridhia na kukubaliana eneo lililotengwa la nyuma ya stendi mpya Tabora manispaa linafaa kwa shughuli zao. Kwa hiyo machinga kwa ujumla walikubaliana na hilo jambo katika mkutano tuliofanya tarehe 7 mwezi wa 10 2021.
Mkurugenzi wa manispaa ya Tabora Peter Nyanja anakiri kuridhishwa na maamuzi ya wafanyabiashara hao na hii ni kauli yake.
Watu wanatii maagizo ya rais wao wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu Hassan, na wamependa sababu wananchi wanataka kushirikishwa na tumechagua sehemu nzuri na wananchi wamefurahia kwamba maagizo ya Mheshimiwa Rais yako sawa, na cha msingi ni kuzingatia haki katika kugawa, kwamba watu wa aina zote, machinga, mama tilie, mshona viatu, muuza mboga mboga, ina yeye apate nafasi ili mwisho wa siku wote wafurahie matunda ya nchi yao. Kwa hiyo wananchi wamelipokea kwa mikono miwili kuhamia pale ili kupisha maendeleo mengine yaendelee.
Naibu mstahiki meya wa manispaa ya Tabora ambaye pia ni diwani wa kata ya Chemchem, Kasongo Risasi, anatoa maelekezo kwa uongozi wa manispaa kuhakikisha wanaboresha miundombinu ya eneo lililotengwa.
Sasa kama tunaboresha kule kuwaboreshea hawa ndugu zetu, na hakika yale maji yanayotoka huku juu yanakuja kwa nguvu sana. Sasa yasije yakasambaa tena yakaanza kuleta shida katika hili soko letu la machinga. Na sisi matarajio yetu hawa ndugu zetu waweze kufanya biashara vizuri na mwisho wa siku waondoke katika ile hali ya umachinga, mwisho wawe wafanyabiashara wakubwa. Hebu nisaidie basi hata kwa kipande hichi cha kuanzia pale Maridori, basi hata uunganishe hapa Salimini tu, ule mtaro ujengwe, ili mwisho wa siku hawa ndugu zangu machinga wafanye biashara vizuri kwa amani.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.